Wenye uhai wanne ni akina nani katika Biblia, na je, wanafunua nini rohoni? Na kusalimu katika jina kuu la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika sehemu ya pili ya makala hii inayochambua muundo wa utawala wa Mungu jinsi ulivyo mbinguni. Kulingana na kitabu cha Ufunuo sura ile ya 4 na ile ya 5, maandiko yanatufunulia jinsi enzi ya Mungu ilivyoundwa na ngazi zake tangu kiti cha enzi mpaka malaika wote mbinguni. Vifungu hivyo vinatufunulia kuwa mbinguni kipo kiti cha enzi kimoja, na mbele ya kiti hicho wapo wenye uhai wanne wamekizunguka, na baada ya hao wanafuata wazee 24, kisha mwisho majeshi ya malaika elfu elfu wakikizunguka kile kiti pande zote. Ukisoma kitabu cha Ufunuo sura 5 mstari wa 11 utalithibitisha hilo. Hivyo tunaweza kusema kabla ya kumfikia Mungu utakutana kwanza na majeshi ya malaika wengi, kisha ukutane tena na wale wazee 24, halafu ufike kwa wale wenye uhai wanne, ndipo sasa usogee mbele ya kiti cha enzi cha Mungu mwenyewe. Tulishakwisha kuona ufunuo ulio nyuma ya wale wazee 24, hivyo kama hukupata uchambuzi wake, basi tembelea makala zetu zilizotangulia au wasiliana nasi kwa namba zinazoonekana kwenye kioo chako. Leo kwa neema za Bwana tutatazama wale wenye uhai wanne ni akina nani na wanafunua nini rohoni. Hawa kwa jina lingine wanaitwa makerubi, ndio wale alioonyeshwa Nabii Ezekieli katika ile sura ya kwanza ya kitabu chake kuanzia mstari wa kwanza hadi ule wa 26. Ni aina ya malaika ambao wapo karibu sana na Mungu tofauti na wale wengine. Kulingana na maono ya Nabii Ezekieli, alionyeshwa kila mmoja alikuwa na nyuso nne. Uso wa kwanza upande wa kulia ulikuwa ni kama wa simba. Uso wa pili upande wa kushoto ulikuwa ni kama wa ndama. Uso wa tatu upande wa mbele ulikuwa ni kama wa mwanadamu, na ule uso wa nne upande wa nyuma ulikuwa ni kama wa ndege tai. Lakini Yohana alionyeshwa upande mmoja mmoja tu wa kila kerubi, lakini wote walikuwa na nyuso nne kila upande. Tukisoma kitabu cha Ufunuo sura ile ya 4 mstari wa 6 mpaka ule wa 9, Biblia inasema hivi: na mbele ya kile kiti cha enzi kulikuwa na mfano wa bahari ya kioo kama bilauri, na katikati ya kile kiti cha enzi na pande zote za kile kiti walikuwako wenye uhai wanne, wamejaa macho mbele na nyuma. Na huyo mwenye uhai wa kwanza alikuwa mfano wa simba, na mwenye uhai wa pili alikuwa mfano wa ndama, na mwenye uhai wa tatu alikuwa na uso kama uso wa mwanadamu, na mwenye uhai wa nne alikuwa mfano wa tai arukaye. Na hawa wenye uhai wanne kila mmoja alikuwa na mabawa sita, na pande zote za ndani wamejaa macho, wala hawapumziki mchana wala usiku, wakisema, Mtakatifu, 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 Bwana Mungu Mwenyezi, aliyekuwako na aliyoko na atakayekuja. Na hao wenye uhai wanapompa yeye aketie juu ya kiti cha enzi utukufu na heshima na shukurani, yeye aliye hai hata milele na milele. Sasa unaweza kujiuliza ni kwa nini makerubi hawa waonekane kuwa wapo karibu sana na Mungu zaidi ya malaika wote mbinguni. Jibu ni kutokana na tabia walizokuwa nazo ambazo zinalinganishwa na zile nyuso nne. Kufunua kuwa na sisi ili tuweze kumkaribia sana Mungu, basi hatuna budi kuwa na sifa hizo nne ndani yetu.
Hivyo tutachambua kwa ufupi sifa hizo ni zipi. Sifa ya kwanza ni uso kama wa simba. Kama tunavyojua, simba ni mnyama jasiri asiye na woga. Mithali 30:29 inasema, kuna watatu wenye mwendo wa kupendeza, naam wanne walio na mwendo mzuri. Simba aliye hodari kupita wanyama wote, wala hajiepushi na aliye yote. Kuonyesha kuwa kama Mkristo ni lazima uvae sura ya ujasiri kwa ajili ya imani yako na Injili, kama Yesu Kristo alivyokuwa, na ndio maana anaitwa Simba wa Yuda. Yeye hakumwogopa mwanadamu yoyote lilipofika suala la wokovu au kuinena kweli. Hata Herode alipotaka kumkamata, aliwaambia wale waliomtuma, akasema, mwambieni yule mbweha, kuonyesha kuwa yeye hatishwi na vitisho vya wanadamu. Vile vile na sisi ni lazima tuwe kama simba tukiwa hapa duniani, kwa sababu shetani naye hatufuati kama kondoo, bali kama simba. Biblia inasema hivyo katika Petro wa kwanza sura 5 mstari wa 8. Je, unategemea vipi na sisi tusimwendee kama simba katika kuharibu ufalme wake? Sifa ya pili ni uso kama wa ndama. Upande wa kushoto wa vile viumbe walikuwa na uso wa ndama. Kama tunavyojua, ndama ni mnyama wa kafara, wa kuchinjwa, wa kuchukua dhambi za watu. Hivyo, hiyo ni kuonyesha kuwa unapokuwa Mkristo ni lazima uso wa ndama au mwana-kondoo uwe nao pia. Yaani ukubali kuteseka kila siku kwa ajili ya manufaa ya wengine na si yako tu peke yako. Ukubali hata kujinyima kwa ajili ya Injili. Paulo alisema, ninakufa kila siku. Hata Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa tayari kuutoa uhai wake kwa ajili yetu ili sisi tupate ondoleo la dhambi. Vivyo hivyo na sisi kama Wakristo tunapaswa tuwe na uso huu wa ndama ndani yetu, tuwe tayari kufa kila siku kwa ajili ya Injili ya Kristo, kujitoa kwetu ikiwemo na mali zetu na nguvu zetu kwa ajili ya Injili kama alivyofanya Kristo na mitume wake. Sifa ya tatu ni uso kama wa tai. Tai ni ndege anayeona mbali sana kuliko ndege wengi. Jicho lake linaweza kuona chakula kutokea mbali sana, mahali ambapo wewe huwezi hata kumuona. Na sio tu chakula bali pia maadui zake. Na ndio maana Bwana Yesu alisema katika siku za mwisho, ni tai tu ndio watakaoweza kuona chakula cha kweli cha roho kilipo. Wengine wote watakuwa kama kuku, wakisikia Kristo yuko huku watakimbilia, yupo kule watakimbilia, watadanganywa na manabii wengi wa uongo na imani potofu. Kwa sababu wanabahatisha, macho yao hayawezi kuona chakula cha kweli kilipo. Luka sura 17 mstari wa 37. Wakajibu wakamuuliza, wapi Bwana? Akawaambia, ulipo mzoga ndipo watakapokutanika tai. Sifa ya nne ni uso kama wa mwanadamu. Wenye uhai wanne hawa walikuwa pia na nyuso kama za wanadamu kwa mbele. Kumbuka, mwanadamu ndiye aliye juu zaidi ya wanyama wote ambao Mungu alishawahi kuwaumba. Mwanadamu anao ujuzi, hekima, utashi, fikra, elimu, ujuzi na maarifa. Kwa kutumia tu utashi aliopewa na Mungu, anaweza kubuni na kuvumbua mambo makubwa sana ambayo yanaweza kumletea matokeo chanya. Hivyo na sisi pia ni lazima tutumie utashi wetu tuliopewa na Mungu kumpendeza Mungu na kumzalia matunda. Sio kila mahali tutatumia maombi tu peke yake, hapana.
Wakati ule Mungu anampa Musa maagizo ya kutengeneza vitu vya hemani, alimwambia akamtafute mtu aliyeitwa Bazaleli, ambaye Mungu atampa ujuzi na utashi wa uchongaji wa vitu hivyo. Kutoka sura 31 mstari wa kwanza hadi ule wa 4, Biblia inasema, Bwana akanena na Musa na kumwambia, angalia, nimemwita kwa jina lake Bazaleli, mwana wa Uri, mwana wa Huri, wa kabila ya Yuda, nami nimejaza roho ya Mungu katika hekima na maarifa na ujuzi na mambo ya kazi ya kila aina, ili abuni kazi za ustadi, kuwa fundi wa dhahabu na wa fedha na wa shaba. Tujiulize na sisi, je, tulishawahi kumbunia nini Mungu? Watu wa ulimwengu wanatushinda, wao kila siku wanambunia Mungu wao Shetani mambo mapya ya kuwavuta watu, wanamtungia kila aina ya nyimbo za miundo tofauti tofauti. Lakini sisi kama Wakristo, ujuzi wetu tuliopewa na Mungu tumeuweka kapuni. Bwana atusaidie sana. Nyuso zote hizi nne tuwe nazo, yaani tuwe jasiri kama simba, tuwe wa kujitoa kama ndama, tuwe na jicho la kuona mbali chakula chetu kilipo kama tai, na pia tuwe na hekima na ujuzi kama mwanadamu. Tukiweza hayo, basi tujue kuwa tutakuwa karibu sana na Mungu kuliko tunavyodhani, kwa sababu shetani anakosa upenyo wa kutuingilia, kwa sababu pande zote tunakuwa na nyuso. Bwana akubariki. Shalom.